Kwa majina naitwa Samuel William Lupuga, ni mwenyekiti wa vijana UVCCM tawi la Butimba A, mitaa mitatu, Swila, Ibanda na Nyabulogoya. Lakini kwa leo tupo kwenye zoezi la kuwakilisha kata ya Nyegezi kwenye michuano ya michezo ya mpira wa miguu. Nazungumzia kata Nyegezi ikiongozwa na Mheshimiwa Diwani Edith Emily Mudogo ali maarufu kama Mdogo Cup. Kwa mimi kama Sam ni mkiwa mwenyekiti wa vijana, lakini kwenye mtaa wangu jirani vijana wako wanapambana kama ambavyo mnawaona wanaendelea na michezo. Tumeamua kufanya jambo kubwa sana kwa kukusanya vijana pamoja kwa ajili basi ya kuvumbua ama kugundua vipaji ambavyo vimejificha havionekani. Serikali inatuomba tuungane na vijana kama kawaida, na vijana ndo kama hawa ambao naona endelea na michezo hapo kwa ajili ya kupata vijana ambao leo tutatimiza ndoto zao katika michezo. Leo kama unavyoona kuna mechi kati ya veterani wa MTC Jeshi la Wananchi, lakini kuna maveterani wa kata Nyegezi, ni wa watu mbalimbali ambao wako ndani ya kata ya Nyegezi wakiwa ni raia wa kawaida. Hivyo basi tuko hapa kwenye ufunguzi wa zoezi la michezo kwa vijana. Lengo kubwa ni kuwaweka vijana pamoja. Pointi kubwa ni ipi? Pointi kubwa ni kwamba tunawakusanya vijana pamoja kwa ajili ya michezo ili kuepusha kuanza kufanya matukio ya hapa na pale. Mtu akitoka hapa amechoka, akifika nyumbani anaoga, anakula, analala, na kesho anakaa anafikiria kuhusu michezo tena. Kulikoni mnakaa tu hakuna chochote, vijana wanaanza kufanya vitu vya ajabu, mwisho wa siku tunaanza kuilaumu serikali. Kwa hiyo kimsingi mimi kama mwenyekiti wa vijana kupitia mheshimiwa wangu diwani wa kata ya Nyegezi na watendaji wake wote wa mitaa minane, nimelisapoti vizuri kabisa kama mwenyekiti wa chama kwamba swala hili ni jambo jema, na ninashauri vijana wengi waendelee kushirikiana na vijana wenzao katika michezo kuhakikisha swala linaenda vizuri. Lengo ni kuwaweka pamoja na kila mwenye kipaji kionekane. Kupitia michuano hii itafikia mahali vijana wataenda kuonekana mbali zaidi. Inawezekana ndio ikawa ni njia ya kupatia riziki na ikawa ni mifunguo katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu yangu mwanahabari, kwa upande wangu, kwa maelezo yangu kwa ufupi ni hayo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Phineas Magesa, ni katibu wa UVCCM tawi la Butimba A. Kikubwa tu mimi nishukuru Mheshimiwa Diwani kuanzisha mashindano haya kwa kuleta vijana pamoja. Sisi lengo letu ni vijana pamoja, na yeye bahati nzuri anatuunganisha kwenye matawi mpaka kwenye kata. Cha msingi na cha sekondari kwamba sisi kwenye matawi yetu, mimi namiliki matawi matatu ambayo ni Nyabulogoya, Swila na Ibanda. Vijana wangu wako vizuri, na kwa leo ni mechi ya ufunguzi. Nafikiri timu zangu zikija hapa utaziona, timu ya Ibanda, timu ya Swila, timu ya Nyabulogoya ziko vizuri, zikija utaziona tu. Leo ni mechi ya ufunguzi, tunamshukuru tu Mheshimiwa Diwani kwa kuleta mashindano haya.
Wapinzani mitaa mingine wajipangeje, wajiandaeje?
Wajipange, yani wajipange kikamilifu kabisa rafiki yangu, wajipange kabisa kikamilifu, kwa sababu tunachofanya kule sio utani, yani wajipange kikamilifu kabisa. Bahati nzuri Mheshimiwa Diwani yuko sambamba na sisi, kwa hiyo na wao yani wajipange kabisa kikamilifu, na sioni kama kuna mpinzani kwenye kata tofauti na Mheshimiwa Diwani.
Una neno gani sasa kwa diwani na viongozi wengine ambao wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuhamasisha hasa sekta ya michezo?
Kwa mimi kwenye kata yetu ya Nyegezi tuko vizuri. Ukianzia viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wangu wa chama NOC na katibu wangu Wasia, ukija kwa mheshimiwa diwani, kwa viongozi wangu wa matawi, mwenyekiti wangu, katibu wangu Robert, wote wako vizuri. Tunashirikiana kwa pamoja na tunaleta vijana kwa pamoja. Kimsingi tuko moto.
Mimi kwa majina naitwa Alex Nation Odongo, ni mkazi wa Nyegezi, naishi mtaa wa Nyabulogoya. Kwa mimi upande wangu Nyabulogoya ambapo timu yangu inatoka, nawapa nafasi kubwa sana kwa sababu vijana wangu wako vizuri sana. Mimi kama kijana nashiriki kwa namna moja au nyingine, kwa ushauri, kwa mawazo. Wapinzani wa mitaa mingine mimi ninachotaka kuwaambia ni kwamba wajipange na wawe vizuri, kwa sababu mashindano haya tunapoenda kushindana, mashindano haya yanapoanzishwa ina maana yameandaliwa na kila timu imejipanga. Na sisi kama Nyabulogoya kweli tumejipanga, tuko vizuri na tuko tayari kwa mashindano, na lengo letu kubwa ni kuchukua ushindi na kuchukua kombe ile ambalo limeandaliwa na Mheshimiwa Diwani. Taarifa ya michuano hii nimeipokea vizuri sana na kwa furaha na naiunga mkono, kwa sababu mchezo ni furaha na michezo inatuunganisha sote kwa pamoja. Michezo inatuondolea makundi makundi, michezo inatuunganisha wote wote kwa tunakuwa kitu kimoja katika kata yetu yote ya Nyegezi. Katika hii michuano ambayo imeanzishwa sasa hivi, Kitu pekee ambacho naweza kuambia vijana ni kwamba inataka kwanza washiriki haya mashindano kwa 100%. Alafu kitu kingine, lengo la kuanzisha haya mashindano ni mahusiano na kujuana pia kwa undani, kwa sababu vijana tunapanua wigo wa kujuana na michongo inapatikana kwa watu, sio nyumbani ukikaa. Tunapokaa hivi tumekutana watu tofauti tofauti, walika tofauti tofauti. Kwa tunapokaa katika michezo hii tunabadilishana mawazo mawili matatu na michongo inapatikana hapa.
Mashindano haya yanaleta chachu kubwa sana. Chachu moja ya kwanza ni wale vijana ambao walikuwa hawana timu, wamepata timu na wanacheza mpira, wanaonyesha uwezo wao na wanajulikana. Mwisho wa siku wanasogea sehemu nyingine kuendelea na mambo mengine. Ushauri naomba labda wigo upanuke, kwa sababu mashindano haya si Nyegezi tu, yasogee Mkolani, yaende Nyamagana nzima hii, yafanyike kwa wingi pia na yaonyeshe uwezo, yasiwe tu hii ya leo ikaishia leo. Alafu pia na hawa pia waamuzi watafutwe waamuzi wazuri na wachezaji pia timu ziwe nzuri, ili mashindano haya yawe mazuri, ili kila mtu aonyeshe uwezo wake. Refari ataonyesha uwezo wake na wachezaji wataonyesha uwezo wao.
Changamoto pia katika hususan hii sekta ya michezo kwa upande wa Mwanza, na wadhamini wa michezo wamepungua kwa kiasi kikubwa tofauti na zamani, ndio vipaji vinaenda vinapotea. Ndio changamoto kubwa inayosababisha vipaji vyetu vinaishia chini kwa chini. Lakini mashindano haya yakianza kama kata hivi, yakaja wilaya, zeni yakapanda, ikafuata protocol ya michezo na mwamko mkubwa kwa wadhamini na watu mbalimbali kwa kushika kuunga mkono michezo, nadhani vipaji vitaonekana Mwanza tu, sio kwa kata ya Nyegezi, naamini hata kwa jiji kwa ujumla, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana Nyegezi na pia ni mablaza ambao ni siku nyingi toka enzi hizo za Nyegezi na Nyegezi walikuwa wakifanya vizuri wakiwa vijana, na ilikuwa ina morali mkubwa sana. Ndio maana nimevutiwa kuja kuangalia mashindano haya kwa leo na kuwashabikia veterani kama timu bora ya zamani ambayo ilikuwepo Nyegezi hapa, kama ilikuwa ikiongoza ikishika ikikimbiza vibaya.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.